Tanzania, labda tuambizane ukweli, na tumekaa tumefikiri, tukasema tuje kuambia ukweli. Kwa sasa tulipo, hii operation ya no reforms no election ni operation ambayo haitoweza kutekelezeka, haiwezekani kutekelezeka, hatuwezi. Chadema hawawezi kuitekeleza hii, kwamba bila mageuzi hakuna uchaguzi. Haiwezekani, haiwezekani. Hii ingewezekana kama hapo awali Mheshimiwa Bungala alivyosema, kama hapo awali alivyosema, ingewezekana kama vyama vyote vya upinzani 18 vyote vingeungana kwa kitu kimoja, hapo tungeweza, kungelikuwa hakuna uchaguzi bila mageuzi ya kikatiba. Lakini hadi sasa hivi ni chama kimoja tu ambacho hakishiriki, tuna vyama 18. Sasa tuulizane kweli, je, operation hii ya no reforms no election itakwenda kutekelezeka? Jibu ni hapana, haiwezi kutekelezeka. Huo ndio ukweli. Ukitoka na hii, iko hii operation Linda Kura ya chama cha ACT Wazalendo. Operation Linda Kura ni operation nzuri sana yenye kuamsha hali ya wananchi kwenda kulinda kura zao, wanaweza kwenda kuwapigia viongozi wao. Lakini katika ukweli ambao kanuni tulizozisaini, operation hii ya Linda Kura haiwezekani kutekelezeka. Wenye jukumu la kwenda kulinda kura ni tume kupitia kitengo cha jeshi la polisi. Wale ndio wenye jukumu la kwenda kulinda kura. Ukishapiga kura unaambiwa kaa mita 200, na tume imetupa vitabu sisi wagombea na viongozi wa vyama kwamba pia tuwaelekeze na tuwaambie wafuasi wetu na wanachama wetu kwamba mkipiga kura ukishindwa kukaa mita 200 basi rudi nyumbani. Sasa unahisi linda kura inawezekana? Linda kura haiwezekani. Sasa kitu gani ambacho kinawezekana? Hapa nataka tukae. Kitu gani ambacho kinawezekana? Yaani hii linda kura inawezekanaje? Tunawezaje tukapata ushindi bila kuibiwa kama wanavyoibaga katika chaguzi nyingine? Na tuna uthibitisho. Sisi chama chetu ACT Wazalendo tulipata uthibitisho wa baadhi ya askari wasiokuwa waadilifu wakiwa na kura bandia. Kumlazi, sio kura bandia. Nikisema bandia nakosea, ni kura halali halali lakini zisizokuwa na sifa. Wamechukua makula yao kwa wanajua wapi wanataka wayalete ili mgombea wao wa chama tawala ashinde. Tukakamata. Kwa hiyo kitu gani ambacho kinawezekana? Kitu kinachowezekana mpaka tukapata ushindi ni sisi vyama vya upinzani kuhakikisha tunakuwa na mawakala wazalendo. Katika vyama 18 vinavyoshiriki uchaguzi mkuu, hadi sasa ni chama kimoja tu kimewekewa pingamizi mahakamani, ACT Wazalendo. Kwa hiyo tuna vyama 17. Hivi 17, vyama 16 ni vyama vya upinzani. Asilimia kubwa vina wagombea wa urais, vina wagombea wa ubunge, vina wagombea wa udiwani. Vyama hivi vihakikishe vinakuwa na mawakala waadilifu, mawakala wazalendo, wale mawakala ambao wapo kwenye vituo vya kupigia kura, wale wakiwa waadilifu, wakiwa wazalendo, wakitanguliza maslahi ya taifa mbele, tunakwenda kuitoa CCM. Si ndio? Kabisa, tunakwenda kuitoa CCM. Kwa hiyo suluhisho la kulinda kura halipo kwa wananchi, lipo kwa mawakala. Mawakala wakiwa katika vituo vyao wasihisi tu wapo kwa ajili ya chama chao. Yaani wewe wakala wa ACT pale jimbo la Mikumi kwa mgombea wetu Kasala Mdachi, usiwe tu wakala wa Mdachi wa ACT, kuwa wakala wa vyama vingine vyote hivi, kuwa wakala pia wa Chauma. Hakikisha mgombea wa Chauma pale haibiwi kula, hakikisha mgombea wa TLP pale haibiwi kula. The same kwa mawakala wa vyama vingine. Usiwe tu wakala kwamba mimi ni wakala wa CUF.
Kwa hiyo hata huyu mgombea wa ACT akiibiwa kula mimi sijali. Mpaka kula za yule mgombea wa ACT hakikisha unakuwa macho nazo. Kwa hiyo tunawaomba mawakala